Lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.
Basi mimi ni Joel, nishajitambulisha sana kwenu ndugu, lakini lazima niwe najitambulisha hivyo kwa sababu tunapata watu wapya katika channel hii, tunapata watu wapya ambao wanatufuatilia, wanajiunga, lakini kwa wale ambao pia ni wa zamani nizidi tu kuwakumbusha. Anayeongea hapa ni mimi Prophet Joel, Prophet Joe kutoka hapa kwetu Australia, Queensland. Kwa wale ambao walioko hapa Queensland, tuko North Brisbane. Kifika hapo karibu na airport, international and na domestic airport. Kifika hapo tu unafika nyumbani. Kwa hiyo leo tuna somo nzuri ambalo litatujenga, ambalo litatusukuma katika safari hii. Somo ama neno la Mungu ni chakula. Hakuna mtu mwenye anaandaa safari yake alafu akose kuandaa chakula njiani. Kila watu wanaosafiri wanaandaa pesa za chakula. Akifika mahali fulani anunue mkate, vitumbua, juice ama chakula chochote kile ili apate kula, apate na maji yale anywe maji. Na sisi katika safari hii ya Ukristo, maji na chakula tulichopewa ni neno la Yesu Kristo, ni neno la Mungu wetu. Na kwa sababu ya hilo, leo niko na somo linalosema ya kwamba kwa Mungu ndiko kuna jibu la mwisho. Kwa Mungu ndiko kuna jibu la mwisho. Kama kunapatikana jibu la mwisho, ina maana kuna la kwanza, kuna jibu la pili, kuna jibu la tatu na kuendelea hadi namba ile ya mwisho. Kama uko na majibu 10, tanza la kwanza na la mwisho la tisa, la 10 linakuwa jibu lako la mwisho. Mwanadamu anapopatwa na majanga, matatizo, mawazo yanamuingia kuwaza, nitatokaje katika ili tatizo? Nitafurahi tena? Mtu anakuwa na maswali, na kuna wakati tunakimbilia wanadamu na kuwaambia wanadamu ya kwamba nisaidie katika maswali niliyokuwa nayo. Wanadamu wanakupatia majibu, yanaweza yakafariji kwa muda ule, lakini tena kesho ukarudilia tatizo lile lile. Yanaweza ya kukufurahisha wakati ule, lakini tena kesho yakakufanya wewe kuhuzunika, kwa maana hakuweza kuondoa tatizo. Mwanadamu ana majibu mengi, bali Yesu Kristo ana jibu moja tu, akitenda na linafurahisha. Unauliza nani majibu yako unapotaka kujibiwa? Unampa nani tumaini? Unampa nani tumaini wakati unahitaji msaada wa kujibiwa? Kumbuka somo ni kwamba jibu la mwisho ni kwa Mungu tu. Tutakwenda kusoma kitabu cha Yohana sura yake ya pili. Tunaanza mstari wake wa kwanza, tutakuwa tunashuka tuone mambo yaliyotendeka hapa.
Yohana sura ya 2 mstari wake wa kwanza unasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Kana katika mji wa Wagalilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Haleluya Bwana. Tunaelewa prosesi za harusi. Katika harusi hapa tunavyoona Amerika, kwa wale ambao Afrika wako nje ya Afrika, yani Amerika labda niseme inaongoza kwa kufanya ndoa kali. Tunaona anavyoposti wajamaa wanajitahidi kufanya ndoa bwana. Hilo tuliseme, japokuwa si ndoa ambazo sisi Wakristo tunaweza tukazisifu. Yeye nasema kwa mtazamo ule wa kibinadamu ambao wanaoifanya wale. Sisi kwetu ndoa za Kikristo hatusifu kwa sababu ya mapambo, ama hatuzisifu kwa sababu ya ukumbi, wingi wa watu waliohudhuria ndoa. Hapana. Walivaa nini? Walivaa shela gani? Hapana. Tunasifu ndoa kwa sababu imeongozwa katika neno. Lakini kwa mtazamo ule ambao watu wanavyokuwa na competition huko nje, watu wa dunia, tunaona watu wa Amerika wanafanya ukumbi nzuri, ndoa zao wanazifanya nzuri. Kwa hiyo ndivyo kama mnavyokwenda kwenye harusi huko Amerika, kama navyokwenda kwenye harusi huko Australia, kama navyokwenda kwenye harusi huko Asia, huko Ulaya na huko Afrika. Mnajua harusi ni nini? Ya kawaida ndio tuniongelea hapa. Watu wanaandaa vinywaji majuisi, kuna watu wanaandaa pombe, kuna watu wanaandaa na vyakula vingi, nyimbo nyingi. Na ndivyo ilivyokuwa hapa. Ilikuwa siku ya tatu, palikuwa na harusi huko Kana. Kana ni mji uliokuwa katika Galilaya, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Mama yake nani? Yesu alikuwapo katika harusi hiyo. Nitakuwa nitengeneze kiti vizuri. Aya, natengeneza kiti vizuri, naona niko sawa hapa. Mama yake Yesu Kristo alikuweko kwenye harusi bwana. Je, ni mama yake wa Yesu Kristo tu? Hapana, nasema Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Yesu naye, kumbe mwanaume wa shoka naye alialikwa kwenye harusi. Si yeye tu, na wanafunzi wake. Yaani hii ilikuwa harusi ambayo harusi nzuri bwana. Harusi imeandaliwa. Watu wako kwenye harusi, wanaalika mama yake Yesu. Unajua Yesu wakati alishakuwa popular. Unajua watu walishaanza kusema, hey, huyu ni mheshimiwa. Mama yake hawezi akakosa kwenye harusi hii, tumuite. Wanamuita mama Yesu, mama yake Yesu, wanamuita, wanaalika Yesu. Si peke yake, Yesu hakutembea peke yake bwana, na wanafunzi wake wote akaenda nao katika harusi. Walipofika katika harusi, katika hali ya kusherekea, katika harusi ni eneo ya furaha bwana, iwe ya Kikristo, iwe ya hizi zote tunazoziona ni furaha. Ina depend ni furaha ya aina gani, ya Kikristo na furaha ya kipagani, zipo hizo zote. Sasa hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Katika ile hali ya kunywa kunywa divai, haleluya, haleluya! Katika ile hali ya kunywa kunywa divai, watu wamekunywa wamekunywa wamekunywa, ghafla divai ikaisha. Divai kwa kabisa ikaisha kabisa. Kama uko kwenye harusi, katikati ya harusi tu, watu wana habari na kuja, divai hakuna, soda, juisi zimeisha. Halafu angalia, una hela hiyo wakati umespendi zote kwenye harusi, umebaki labda na $100 tu.
Unajua wengine wanamaliza harusi hawana hela chochote, zote wamezipeleka kwa sherehe na mambo mengine. Baada ya harusi wanakuja kuanza maisha mapya, labda tule tuhela twa msaada msaada, na hizo ni hela za baada ya ndoa ya harusi zamani. Unaona, divai imeisha. Mama yake akamwambia, hawa watu nao waona hawachangamke changamke tena, wana huzuni huzuni kwa sababu divai imeisha. Divai imeisha. Mstari wake wa 4 akasema, Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Kwa lugha nyingine, mama yake Yesu Kristo alijua nguvu, mamlaka, ukweli, uweza wa Yesu Kristo, ya kwamba katika hili linalosumbua harusi hapa, hili linalokosa jibu, mwanangu anaweza akafanya jibu. Namjua, najua nilivyopewa salamu, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Haleluya Kristo. Najua nilikutana na nani kabla sijachukua hii mimba. Najua ni message gani zimeongelewa huyu mtu. Naelewa huyu ndiye. Ili haya mambo ni madogo mwanangu, pombe imeisha. Hiyo hali ya mama yake kumuuliza Yesu Kristo, ya kumwambia Yesu Kristo ya kwamba muda ndani pombe divai, niseme divai imeisha. Hiyo hali Yesu Kristo alichukua kwa njia ya kwamba mama yake anataka kumexpose, kumweka wazi, wakati yeye hajataka kufikia mahali yapo ambako mama yake anataka yeye kufanya. Bado kulikuwa muda unasogea sogea ili aanze kuperform sawasawa miujiza, ila ajitambulishe sawasawa katika huduma, angala na kusanya kusanya watu watumishi wa mitume. Mama, mimi na wewe tuna neno gani? Yesu anamuuliza mama yake, anataka ajifiche. Mara nyingi waliojua wanajificha na wasiojua wanajionyesha kutamani kujua, wakitamani kuaminisha watu kwamba wanajua. Kama uko na PhD, haina maana uambie watu niko na PhD. Watu wataangalia utendaji wako kama kweli wafanana na PhD. Katika matendo tutajua uko na PhD. Sio kuambia niko na PhD, lakini matendo yaendane na PhD. Sio kuambia niko na bachelor, lakini matendo yaendane na bachelor. Watu hawatakuamini. Fanya jambo la kuonyesha ujuzi ulio nao ili tukuamini. Sasa mama yake hapa, Yesu anamwambia mama yake, anamuuliza ama anajibu mama yake vizuri, anamwambia Yesu anamwambia mama yake, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia, muda wangu haujakaribia kufanya hivyo unavyotaka mimi kuvifanya mama, muda haujakaribia. Lakini mstari wa 5, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Jibu la mwisho liko kwa Mungu. Mama yake anajua Yesu anaweza kuiweka hii harusi na kuleta mshangao. Hey bwana, uko na mtoto bwana, na uwezo bwana. Mtoto wako ni bilionea, umealikwa naye kwenye harusi, afu pombe zimeisha, nani, vyakula vimeisha, hakuna gari ya kupeleka bibi harusi. Mama atasema fanya jambo bilionea, mtoto wangu, onyesha ubilionea wako kwa ubinadamu, onyesha ubilionea wako, kodi gari 6, na mimi mama yako nipate kuonekana nina kauzito zito katika umati wa harusi hii, niheshimike heshimike. Ndivyo alivyofanya Mariamu.
Unaweza wewe mwanangu, ili ni ndogo sana na kujua u nani wewe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajiweka kando kana kwamba hataki kufanya haya mambo. Wakati anajiweka kando kana kwamba hataki kufanya haya mambo, mama yake hakukata tamaa. Mama yake hakukata nini? Hakukata tamaa. Alienda kwa wale wanaosimamia protocol, mambo ya vyakula kwenye harusi, ambao wameshakata tamaa, tutapata wapi ingine divai? Hii ambayo tuko nayo leo ndiyo divai yote. Haleluya! Ndiyo divai yote tulio nayo. Wamesononeka, wamehuzunika, wana maswali kichwani. Kwa bibi harusi na bwana harusi wanaaibika. Divai imeisha katika taifa letu la Israeli. Hii ni aibu. Nilialika watu wengi ama wamepiga bajeti vibaya. Nitatoa wapi? Tutatoa wapi divai? Mama, najua mama wana huruma sana eh? Wanawake bwana wana huruma. Kitu ambacho nawapendea wanawake, wanawake wana huruma, wanawake wana uvumilivu. Haya mambo mawili Mungu aliwajalia huruma, uvumilivu. Haya mambo mawili, hongereni wa mama, hongereni kabisa. Mama hakuvumilia kuona harusi tu iwe hivi, hiyo harusi iwe hivi tu ya kudharauliwa. Watu walishakuwa na mikono juu, tutatoa wapi? Maswali kichwani. Unaweza ukapata $2 hapa, dola tuwaiwai kununua. Tutaipata wapi divai hii ambao ili tupate divai ya namna hii inahitaji tupate divai iliyotengenezwa labda wiki 2 zilizopita, hao siku 3, na hapa eneo yote hakuna. Tutatoa wapi divai nyingine? Na bado ndo tuko katikati ya sherehe. Maswali na majibu kutoka kwa wanadamu yalionekana ya kwamba haitawezekana. Waliouliza divai tutaitoa wapi? Wengine wakajibu haiwezekani, tumeshachelewa. Haiwezekani, tumeshachelewa. Lakini kuna tumaini mahali fulani kwa mtu mmoja ambaye ni mama yake wa Yesu, anayejua siri ya Yesu Kristo. Hakukata tamaa. Alisema na wale wanaohudhuria kwenye harusi, wanaosimamia protocol ya harusi, vya mambo ya vyakula, nendeni kwa yule Yesu Kristo. Nendeni kwake. Mama, unatuambia na neno gani bwana? Mtoto wako nini bwana? Mama, hii si swali, hii si wakati wa maswali. Ni wakati wa kufuata mwongozo, maelekezo ninavyowaambia. Nendeni kwa Yesu Kristo. Tukienda ni nini sasa? Mtakapofika kwa Yesu Kristo, ombeni lolote. Haleluya! Haleluya, Bwana wa majeshi. Ombeni lolote, lolote mtakalowaambia, lolote atakalowaambia. Anasema lolote atakalowaambia, hilo neno mulifanye. Wamekata tamaa, wamebaki maswali na majibu ya bure ya bure. Majibu yanakuja lakini ya kuzidi kukatisha tamaa. Majibu unauliza mtu anakujibu ya kwamba haiwezekani tena. Watu wakae hivyo tu. Kwani hadi wanywe divai?
Ndio ionekane ni harusi. Hawachi hivyo tu, wameshafika, wameshawalika. Na hivi ikifika mida ya saa 7 usiku tutatoka kwenye harusi, lakini bado ingali saa 3 asubuhi. Sasa saa 7 usiku watu watakunywa nini? Divai inaisha bwana. Nendeni kwa Yesu Kristo. Mama anawatuma watu. Lolote atakalowaambia, lolote atakalowaambia, lolote atakalowaambia. Kwa nini anasema kwa msisitizo huo? Anawajenga imani na tumaini na kuwaonyesha mwisho wa masononeko, mwisho wa masikitiko kwa ajili ya divai umepatikana na unapatikana na utaendelea kupatikana ndani ya yule unayemwona pale ambaye ni Yesu Kristo. Anawapa tumaini ya kupata divai nyingine, anawapa tumaini ya kupata jibu la ndiyo yawezekana. Nendeni kwa Yesu mkamwambie hivi, mkasimame pale na lolote atakalowaambia fanyeni, msiwe na wasi, msiwe na mashaka, msisitesite, msiulizeulize. Haya mambo hayana mashaka, haya mambo yanahitaji imani, msiulizeulize. Sikiliza haya maneno, sikiliza haya maneno jinsi yanavyokuwa na utamu ndani ya moyo. Fanyeni. Eba akituambia tuwe mtoto, sisi tunatafuta divai. Fanyeni. Mstari wake wangapi? Wa 5. Basi kulikuwako, mstari wa 6. Basi kulikuwako uko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza kila moja lapata kadiri ya nzio 2 3. Kulikuwa nini? Mabalasi. Mabalasi ya kuweza kuweka maji ndani yake ili watumishi Wayahudi wageni watakapokuwa wamefika waogeshwe, watawaziwe miguu na mikono. Katika mstari wa 6 akasema hivi, wa 7 samani. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Mgogoro katika maisha ya watu ndo unaanzia hapa. Kufanya lolote atakalowaambia, atakalo kukuambia wakati huu wa shida, wakati unataka kupokea. Mungu anasema, Biblia inasema, mama yake Yesu anasema akikwambia neno lolote, fanyeni. Hilo ndo jibu. Wewe ulishalifanya? Hangaika. Na jibu moja. Halafu mtumishi wa Mungu anakuambia, mama, toa zaka kamili. Mtumishi wa Mungu tu ni zaka, ni zaka, ni zaka. Fanya. Mama, mtolee Mungu sadaka unapokwenda kanisani. Kutoa, kutoa, fanya. Mama, unamwimbia Mungu wako nyimbo za sifa unapoingia kanisani. Simama kwenye kundi la kwaya. Kuimba, kuimba, kuimba. Mimi nakuja nataka nipone. Nasikia tumbo, unaniletea majibu ya kutoa zaka, unaniletea majibu ya kutoa sadaka, unaniletea majibu ya kuimba. Nifanye, nataka nione, nataka nipone, nataka nipone. Ndio, lakini umefika kwa Yesu. Naye Yesu anasema, na Biblia inatuambia kwa imani ya kwamba atakaloliongea Yesu fanya. Yesu, wale wa jamaa walienda, walifuata instruction kutoka kwa mama yake Yesu ambaye Mariamu. Na alipokwenda kule kweli kweli wakaambiliwa, yajalizeni Mabalasi maji, nao wakayajaza hata juu, sio chini chini, akasema tutajaza hata juu. Ni maji tu, maji wakayajaza. Mabalasi yalikuwa mangapi? Mabalasi hawakusema hesabu hapa. Yanajazwa maji ahadi juu. Mstari wa 8, akawaambia sasa, tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Kuna vitu ambavyo unavisoma na unapopata understanding ya hivyo vitu hadi utacheka. Si kucheka eti ni vibaya, ni kushangaa. Wewe huko mahali fulani, mtu anakwambia chota maji tu, weka kwenye hiyo bomba hapo, kwenye hiyo sahani hapo, kwenye hiyo sufuria, kwenye hiyo bido. Wakongomani ndio wanaelewa bido, ile dumu kubwa ile, weka humo tu. Ni wakati wa harusi ndo mambo yanafanyika. Mnachukua vilindaka, ndo vilinda Kiswahili, sufuria zile kubwa na mapipa. Yesu anawaambia jaza maji humo. Tumeshajaza, ndio. Chukua ya maji peleka kule. Usipokuwa mwenye imani utamkamata Yesu hapa. Kwa nini unatutumikisha hivi? Usipokuwa mwenye utii kwa kile unachohubiriwa na kuambiliwa na mtumishi wa Mungu, utakuwa ngomvi kwa mambo ya Mungu peke yake. Utakuwa ngomvi na sauti ya Yesu Kristo kila siku. Utakuwa unagombana na sauti ya Yesu Kristo kila siku. Angalia, mama wake Yesu Kristo anajua siri. Kama mtumishi wa Mungu anajua siri. Anajua siri ya huyu Mungu, mtumishi wa Mungu. Anaelewa huyu Mungu anavyofanya kazi. Ndio maana anapokupatia ma instruction, ma mwongozo, mtumishi wa Mungu, fanya bila wasi, bila mashaka. Angalia watu, ni wakati wa harusi, ni wakati wa ndoa, watu wako katika ile shamra shamra zile za sherehe ya ndoa. Wa baba wanataka wafike pale wachukue kikombe pale, wakamate divai, aseme alhamdulillah, alhamdulillah. Hii moja sasa ni kali, ni sawa, ni sawa. Wamama wanataka hivyo, na wengine wamama wanataka hivyo. Hii ni divai bwana, sio pombe. Alafu kula ambako umetuma ambako kunaweza kukatokea jibu, anakuambia leta maji, jaza mabalasi maji, ndio tumeshajaza sasa, ndio chukua ya maji yapeleke kule. Ungekuwa huna imani, wangekuwa wana imani katika yale walioambiliwa siri na mama yake, wangemuuliza Yesu Kristo hivi, he bwana, bwana ndogo ama bwana mkubwa? Nina imani labda wangemuita bwana ndogo kwa sababu ni kama vile wananzarau kwa kitu anachokifanya hapo. He bwana, bwana ndogo, hii ni nini ambayo unataka kutuchezesha? Oh, aone na mimi ni mwanaume kama wewe. Aone na mimi ninaweza nikavaa koti kama wewe. Naweza nikavaa koti kama wewe. Hapa swala lililokuwa hapa mezani. Swala lililokuwa hapa mezani sio tatizo la maji. Kama ni maji tunayo mengi. Wanawake wanaweza wakaenda kwenye visima hapa na tutapata maji. In fact hapo chini tuko na kisima. Ndio utusumbui kujaza mabalasi ya maji, tena tuchukue ya maji tumpeleke kwa yule anayesimamia harusi. Hata tuonaje sisi? Si unaona yule atatufanya sisi kuwa kama tutaonekana vichaa kwa wale waliokuwa kule ndani. Ni wazee wale bwana, lazima tuheshimiane katika kazi. Lakini walitii kila atakalowaambia, kila atakalowaambia fanyeni, sio moja, ni yote. Fanyeni kila atakalowaambia, fanyeni kila atakalowaambia. Wakasema mama alishatupatia siri jamani. Haya, tutachukua ya maji. Wanachukua maji, wanayachukua maji, wanayangalia hivi, ni maji.
Na maswali labda walikuwa nayo, lakini labda hawakuweza kuuliza kwa sababu ya imani. Bwana, hata tufanye kama tulivyoambiwa. Ni maji, ni maji aliyoyafanya. Yesu Kristo ni mwaminifu. Ni maji, anasema jazeni mabalasi, wakayajaza. Chukueni haya maji kutoka kwenye mabalasi haya, ndiyo nendeni kwa mkuu wa harusi na haya maji. Hapo tu inaonekana kesi nzito katika akili ya wale wanaambiliwa watoe maji kwa mabalasi kumpatia mkuu wa harusi maji, na yeye anahitaji divai kuwapatia watu waliokuwa pale harusini maji, na wao wanahitaji divai. Wale wengine wanakuwa na maswali na majibu yanakuja, hatujui tufanye nini, hili sasa limekuwa ngumu. Umeshafika katika situation ya kujiuliza hadi unakosa majibu, hadi ukafika hatua ya kulia, lakini ghafla Mungu akakutembelea na kukufanya uwe kucheka. Wakati wote tunapoana matatizo tunalia naye, yanatufanya sisi kulia. Ina maana ya kwamba tunajitwika nafasi isiyokuwa ya kwetu. Ndio maana tunaona ni uzito mkubwa, lakini tukiachilia kwa Kristo atatenda, atachekesha. Sikiliza haya mafundisho vizuri. Yesu ni mwaminifu, ni mwaminifu nakwambia. Sikiliza haya mstari wa 8. Akawaambia tekeni sasa, tekeni. Akawaambia sasa tekeni, mpelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, maji yaliyogeuka kuwa divai, kwa lugha nyingine, yaliyopata kuwa divai, wala asijui ilikotoka. Lakini watumishi walijua, wale waliofanya ile process yote walijua ni maji yamegeuka kuwa divai. Wale walio yateka yale maji waliyajua. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza uandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo uleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Hata sasa mwanzo huo, hata sasa. Haleluya, Bwana majeshi. Upo hapo ulipo, unaniangalia vizuri. Yale maji yametoka kwenye visima, yameingizwa kwenye mabalasi. Basi chukua haya maji mpe mkuu wa meza. Anasimamia ile protocol nzima ya vyakula na kugawa vinywaji nini, mpe huyu. Kama desturi ni lazima yeye aonje kwanza, aone hii ni nini. Akayachukua yale maji. Biblia anasema hakuchukua divai, aliyachukua yale yakiwa ni maji. Yakiwa ni nini? Yakiwa ni maji. Lakini alipoyaweka kwenye kikombe na kuyaingiza kwenye kichwa, kwenye kinywa chake samani, yakapata kuwa divai. Laza si maji tena. Alipokunywa akafanya anaangalia, hii ni divai ni nini? Mbona ni tamu nzuri sana zamani jamani. Hata sasa nzuri sana. Yaani bala hii sasa ndio bala. Zamani nimeangusha kikombe changu hapa.
Ndiyo bala. Hii ni divai nzuri jamani. Tulikuwa tunahangaika hangaika hapa na huyu jamaa kumbe bado anachunga pombe na anachunga divai ndani huko. Jamani, wakawaambia wale wengine waliokuwa pale, wazee na wengine na wengine walioalikwa, onjeni kwanza ili. Wakaonja akasema hii sasa hii ni balaa nzuri, nzuri, njema, nzuri. Kasema alitaishia hapa, lazima tuongee na huyu bwana harusi. Kumbuka ambako bwana harusi yupo analia, divai imeisha kwenye harusi yangu, sijui nifanye nini. Divai imeisha kwenye harusi yangu, itakuwa harusi ya kuchekwa. Nikimaliza hapa nitachekwa na Israeli nzima, wazee wangu watachekwa, familia yetu itachekwa. Kama ni maskini basi nakubali, divai imeisha. Akaitwa, tumaini limekatika kwake. Anaona ni kuchekwa kulingana na asili na tamaduni za Wayahudi. Umeharibu mtazamo wa Wayahudi na tamaduni zao. Umechekwa, utachekwa, harusi yako haitahesabika kuwa ni harusi. Analia, anakata tamaa, majibu hakuna tena. Anasema basi iwe hivyo, basi haya yapite, tuanze mengine kesho. Akaitwa, njoo hapa wewe, ni kitu gani umetutendea? Nasema anaanza kujiuliza, jamani, kwa sababu ya harusi tu hadi waniite, kwa sababu ya divai tu hadi waniite hivi tu. Wewe ni kitu gani umetutendea? Basi nimetenda kitu gani? Ana huzuni, anakata tamaa, hajui Yesu Kristo yuko kwenye harusi, ameshatenda. Kawambia wewe Bwana, wewe ni wa kwanza katika Israeli. Fanya Yesu kuwa tumaini lako. Fanya Yesu kuwa ngome lako. Fanya Yesu kuwa Mungu wako. Yesu Kristo peke yake ndio awezaye kumheshimisha mtu. Yesu Kristo peke yake ndio awezaye kumfanya mtu kucheka na kuchekesha wengine. Kristo wa Nazareti, mwanaume, mahali alipo hakuna kuchekwa, hakuna kufedheka, hakuna. Haleluya, haleluya Bwana. Yesu Kristo ni jibu, ni jibu Yesu Kristo. Haleluya. Wewe harusi yako ni ya kwanza katika Israeli. Jamani, nimefanya nini tena cha harusi yangu? Kwa sababu hii, unajua mimi nishasimamia harusi sana. Usizani ni kwako, ndio maana unaniona mimi niko MC hapa. Desturi yetu ya sisi wa Israeli, mara nyingi tunapokwenda kwenye harusi tunaweka divai nzuri mbele, watu wanywe ile nzuri, wanywe waburudiki. Itakapokuwa mida ya jioni, usiku usiku, ndo tunatoa ile ya kawaida, chai ya ile ya kawaida ya watoto ndo wanakunywa kunywa. Lakini cha ajabu ni hiki, wewe umechunga divai njema kuanzia mwanzo hata sasa. Kwa nini mkuu wa meza amesema hivyo? Kwa sababu yeye hajui lililotendeka huku nje. Bwana harusi na yeye hajui lililotendeka huku nje. Ni wale wa mabawabu, niseme ni wale waliokuwa wanasimamia kugawa yale maji na mama yake ya Yesu na Yesu labda na wanafunzi wake ndio wanajua siri hiyo. Wengine wako mbali, wako katika manunguniko, wako katika manunguniko, na wakati wako katika manunguniko wanasikia ndani humo ni burudisho, ni furaha, ni kelele za sifa, za shangwe ya kwamba harusi divai njema imeonekana ndani ya harusi hii, hatutakufa kiu tena cha divai. Divai mpya imeonekana tena njema kushinda zamani. Haleluya. Harusi hii ni njema. Watu wanaanza kusema hii, waliokuwa ndani hawajaelewa, waliokuwa nje hawajaelewa kinachotendeka. Kwa harusi ni njema. Wanaona wazee wanatoka na vikombe vya divai, wanasema imetoka wapi? Divai ikaenea watu wote. Sikiliza haya. Mafundisho haya yanalenga nini kwetu sisi? Mafundisho haya yanalenga nini kwako? Yanalenga nini kwa Wakristo? Yanatufundisha nini?
Moja, yanatuondoa mtazamo wa kumwamini Yesu Kristo, ya kwamba katika imani na kufuata kile ambacho Yesu Kristo anakisema, tuna uwezo wa kupokea baraka, kuponywa magonjwa na kuwa watu wenye furaha katika maisha. Pili, yanatufundisha ya kwamba majibu yote yanaweza kaonekana, lakini jibu nzuri linatoka kwa Yesu Kristo peke yake. Narudia, majibu yote yanaweza kupatikana wapi? Kwa wanadamu, lakini jibu nzuri linapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Basi sasa, unapoona yamekukamata maisha, magonjwa, vicheko, vilio, masononeko, dharau, wakulima ngongoni mwako wanalima na kuvuna ngongoni mwako, subiri jibu la Yesu Kristo. Hilo jibu litawashangaza adui, litawashangaza walimwengu. Mpe Yesu Kristo wakati, mpe Yesu Kristo maisha ili akujibu sawasawa. Fanya kile anachokwambia kukifanya. Wapi? Katika Biblia. Yote aliyasema ndani ya Biblia usibishane nayo. Ukiwa na mgogoro na hayo, unazuia muujiza wako. Si mwingine ni mimi Prophet Joel Eomba Mlondani kutoka hapa kwetu Australia. Na washukuru wote ambao mnatutazama katika siku ya leo na katika vipindi vyote ambavyo viko hapa katika Jumatano yetu na hata katika Tunda la Wokovu channel yetu, ambako utaona mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Basi karibuni tena na mshare mafundisho haya yakapate kumwinua aliyevunjika moyo.
Kwa hilo. Lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.